Nikukaribisha tena katika channel yetu pendwa, na leo tutaenda kuzungumzia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuduplicate video. Tunaweza kuwa na video moja, lakini katika editing zetu tunahitaji video hiyo ama kipande hicho kiweze kujirejea mbeleni. Je, tutafanyaje ama tutaenda kuinput tena video hiyo kwa mara nyingine ya pili? Sasa leo na ninachokutaka uweze kuwa sambamba na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kufahamu ni jinsi gani tunaweza kuduplicate ili kuweza kupata vipande viwili vya video na tukaweza tukafanya editing zetu kwa wepesi na urahisi zaidi na kwa muda mchache tu. Kwanza kabisa tunachotakiwa baada ya kusha kuweka video, basi tutakuja kuiminya video yetu kama hivi na iweze kuzungurushiwa urinda kama huo wa kijani, na baada ya hapo tutakuja juu huku kwenye mkono wetu wa kushoto. Katika mkono wetu wa kushoto kuna kipenseli hichi hapa, kuna kipenseli. Kipenseli hichi sasa tutakuja tukifungue ndani yake ili tuweze kufanya video yetu vile ambavyo sisi tunajisikia. Na tukisha kuifungua kuna vi icon tofauti ama kuna option tofauti tofauti, lakini hapa sisi tutakuja katika sehemu iliyoandikwa Doublicate. Tutakuja hapo, tutakuja kubonyeza hiyo Doublicate ili tuweze kupata hivyo vipande viwili ambavyo tunavyovihitaji. Tutakuja ku Doublicate kama hivi, na tukisha ku Doublicate nadhani tutaona tayari tumeshakuwa na vipisi viwili vya hapa, kimoja hichi hapa ambacho unaweza kukipeleka huku na huku, hichi na kipisi kimoja ndo hiki huku mbele. Sasa tumeshapata vipisi viwili kama hivyo, lakini vile vile tufahamu ni vipi sasa tunaweza kudelete kipisi ambacho tulichokuwa hatukihitaji. Naona tulichokuwa hatukihitaji tayari tumeshafanya, tumeshakupanga video zetu, lakini katika vipande tunataka baadhi ya vipande ama kuna kipande tunataka tukidelete, tukitoe ili tukitafute kipande chingine tuweze kukiweka. Basi moja kwa moja tutakuja kushikilia kama hivi, na tukisha kuminya kama hivyo, basi tutakuja zetu moja kwa moja katika kidasmini hiki, katika kidasmini, na tukibonyeza tu kidasmini basi tutakuwa tayari tumeshafuta. Nadhani utakuwa umeona kwa vipande viwili, lakini sasa na kipande kimoja. Na tumaini hadi hapo utakuwa umejifunza kitu. Basi usiache kusubscribe na kulike video hii, kuweza kushare na kutoa support yako kwa kuweza kushare katika magrupu tofauti tofauti.